Jina Zurufa Asumani Kaunde, mkazi wa Msanga. Sawa. Mimi nani naitwa Nyekanga wa Msanga, wote kila mtu ananielewa. Mimi Zurufa Asumani Kaunde niko Msanga. Kokote natembea mimi kwa kazi zangu hizo hizo. Kuanzia Jumamosi, kwanza wananitaga kwenye Jumamosi, Ijumaa na Jumamosi, lakini zile kazi zinaanza na wenyewe siku ya Jumapili ndoweka, Ijumaa, Jumatatu Lunyong'onyo, Jumanne Lukole, Alhamisi, Jumatano Mbiga, Alhamisi Timba, Ijumaa Mkole ndo naitwa mimi. Kenda pale, haya mwali Mkoleni, ukiwa Mkole wa ndani tunakaa ndani, ikiwa Mkole wa polini kuna nafasi tunaenda polini. Na polini kule tunamnamisha mwali kuanzia pale tunapokwenda nani shinani pale, mwali anakwenda na miguu yake mpaka pale kwenye shina la Mkole pale ti kafika. Haya ndo naanza kazi sasa. Haya mfunueni mwali, mwali mnamfunua, namwambia mwali umekuja hapa kwenye shina la Mkole, umeliona hili hapa shina hili limekaa kimya, na wewe unakokwenda ukae kimya, usitafute nzaruba kwenda kule. Wewe ukilisikia neno basi kiaiai tele, kama ulivyoona hapa pamesimama penyamaza kimya, nilo nisema mimi tu, na wewe kule ukanyamaze, ukae na vijana wenzio vizuri, ukae na wakwe zako vizuri, na mumeo kwanza, kitu kikubwa na mumeo ndani. Mumeo usimnyanyapae, mumeo akikuita uitike, mumeo akitoka kazini umpokee. Mumeo cha kwanza anaingia ndani, unampokea habari za kazini, hata ikiumwa. Sasa unamenyamaza kimya, atakwambia mke wangu mimi naumwa kitu fulani, mpaka umwambie, umuulize habari za uko salama bwana, au salama nye kidogo tu, lakini mwenzio nimeumia pale fulani, lakini au nina homa leo, anakwambia. Usipomuuliza hali hakwambii. Usipomuuliza hali hakwambii.
Sasa kwa nini mnatumia shina la mkole na msitumie mti mwingine?
Na ile mkole jiti, lakini kile kishina kile kitabu cha mkole lazima.
Sasa kile kitawi cha mkole kina nini?
Kile ndo kusema naenda pahali kabla hujashika ule mkole sio mwali we. Au kuchezwa.
Una kitu chochote ule lile shina?
Hauna kitu. Hauna. Ila lile jiti la wazee wa zamani ndo aloanzisha hivyo. Tungekuwa sisi tunajua hizi mambo ya haya, hata mlimao unakata na hata mkorosho unakata, lakini kile ndo mafunzo ya mwanzo.
Kabla ya kumfikisha mwali wenu pale, ni vitu gani ambavyo mnaviandaa kwenye lile eneo la mkole?
Lile eneo la mkole, saa nyingine sio ndo kama wakubwa wanasemaje, hey, mkole kuna watu wengi wanakwenda kule, wekeni kitu cha mila, enda funua mkeka ule unaweka. Kija mtu na kichwa kichwa ti ataanza mkojo mpaka mwenyewe atadondoka, atakojolea pale pale.
Kwa hiyo kunakuwa na wazee wa mila wanatangulia kabla mwali haja.
Wanatangulia ndio kwa kwenye mkeka pale. Mwali akija pale kitoka na pale kwenye shina anakaa pale kwenye vitu vyake. Basi tena pale tena vanga linalia, ngoma ile inalia pale mpaka kipindi fulani. Kipindi fulani tena kazi imeisha pale, mnanyanyua tena kama kawaida, kama kuna kitu pale kinatolewa kinaenda kuwekwa ndani.
Aha, kwa kile kitu baada ya mkole kuisha kinatolewa.
Inatolewa kile kitu kama dawa ile. Inatolewa inaenda kukaa ndani. Kule kule ninapokaa sasa nyie. Napokaa mwali wenu hapa na vitu vyake viko hapa. Pale kuna kitunga cha sembe za mahindi, kuna mafuta, kuna bwimbwi, chenga za mpunga zinatwangwa bwimbwi, kuna mafuta zinakaa pale. Mwali kashaambiwa tayari, nakokwenda kakae vizuri, unakokwenda ukaishi na watu vizuri, kitu kikubwa ndani mumeo. Mumeo ukiwa na mambo mabaya, shika shati twende ndani.
Wazaramo mnasifika sana kwa jambo la kuwafunda wali wenu vizuri, hasa katika swala la kumtumikia mume. Labda ni mambo gani ambayo huwa mnayamfundisha, kwa sababu wanasema ni hodari sana kwenye mapenzi?
Na hakuna ukiona hivyo basi huyo mtu kwanza aseme yeye mwenyewe ndio mfundishaji kule. Wewe unamwambia tu kakae naye vizuri mumeo, mumeo usinkane ndani kama mambo ukiona mwenzio mabaya huko karudi haraka haraka, ana kitu mwenzio anachokitaka. Ya ndani vipi mke wangu, fanya hivi fanya hivi, acha kupika.
Lakini Nyakanga inaonekana wanafundishwa namna ya kutumia miili yao,
Hapana. Mwili ndio kuitumia kwa mumewe.
kwamba kuna baadhi hata ya urembo mwingine wa kuvaa kiunoni.
Mshanga kama kawaida. Kuvaa mshanga. Basi hakuna kitu kingine.
Una maana gani ushanga?
Kitunguu, bizari, chumvi. Mchuzi unatia bila unapika na nazi tupu bila kitunguu. Lazima uweke kitunguu bizari. Zamani tunaweka vitunguu bizari, nyanya. Unaona?
Sasa nyanya za mtu ndo zile. Ama umeshanga fama eleni.
Chumvi.
Ile ndo chumvi. Sawa? Kwa kumsifia yule. Sio mwanamke awe kama mie, mwanamke kama mwanamume mwenzangu tunalala ndani, hapana.
Lakini wanaume wanapenda mwanamke ambaye wanapokuwa naye faraga, mwanamke ambaye ana bidii, anaonyesha kwamba kweli yuko na mwanaume wake. Sasa nyinyi mnatoa elimu gani kwa wali wenu?
Wale unawatoa wale ulimu ukafanya hivi, uka nani hivi, sio ukakaeka gogo, sio vizuri. Ukikaa hivyo ni mwanamume unamkimbiza.
Chukulia mimi ni mwali wako sasa, unanielekeza, nipe darasa kidogo.
Nikupe darasa, darasa yenyewe si ndo kama hilo. Nakwambia ukikaa na mume wako, sio mume wako unakwenda umelala kaa gogo, ti umekaa, yeye ndio yupo juu, wewe uko chini kama nani, kama mtoto mdogo, sivyo? Mwanamume mzungushie kidogo.
Na namna ya kumzungusha kidogo, unamuelekeza aona jinsi ambavyo anatakiwa kufanya.
Hiyo inaoneshwa kama ndoa. Ndio inaoneshwa kabisa vile vile. Mumewe sio hivi. Na mumewe anapotoa, anapofanya kweli, kitambaa hichi, shika kitambaa, fanya hivi, fanya hivi, taratibu. Unaona? Tunaelekeza hivyo. Lakini kule hatuelekezi hivyo, ili mpaka mke nani mwali aolewe. Sio moja kwa moja unamwambia mambo kama hayo mpaka aolewe kwenye ndoa. Yuko kwa mumewe sasa. Ndio anamwambia hivyo. Mume wako hafanyi hivyo. Mume hafanyi hivyo, sasa unamtoa ndani basi chukua mwiko.
Wewe wali wako ambao wamepitia kwako mpaka sasa hivi, tabia zao zikoje?
Kwa kama kawaida. Sasa hivi naongea na ndugu wangu, hawa ndugu wakwe zake wananiambia umefundisha. Na watoto wawili sasa hivi. Namfundisha, umeweza kufundisha. Sio jeuri, sio nini na mume wake, sio afanye sijui afanye fujo, hakuna, hatoki wala waende wapi, kiondoka gengeni karudi ipo ndani.
Na wewe gharama zako za unyakanga ni shilingi ngapi unatoza?
Gharama zangu za unyekanga nikitoka hapa mpaka mjini shilingi 50,000. Kama mwalimu mmoja shilingi 50,000 na nauli ya kwake kwenda na kurudi. Nikiona hapo karibuni karibuni 25 25 mwalimu mmoja. Lakini kama safari ya huko na mwali yule mtu simjui 50 moja na nauli kwako.
Kuna tofauti gani ya kumfundisha mwari ambaye tayari amekutana na mwanaume na ambaye hajakutana na mwanaume kabisa?
Kwa jibu langu mimi, mithali yule hana mtoto, basi ninajua mimi kila kitu hakijui. Sawa? Nikimkutana na mtoto ndo nitajua kinachoendelea. Lakini kama hana mtoto, basi ninajua vitu havijui, hata akivijua mimi sielewi. Unaona? Kajifanya kama kafosi tu. Sawa? Kama kafosi. Mimi nikimkuta na mtoto najua kweli wewe kazi umekuwa wewe na mimi tuko sawa. Lakini najua pa kusema.
Sasa tuelekeze, unamfundaje yule ambaye tayari umemkuta na mtoto na yule ambaye umemkuta hana mtoto na hamjui mwanaume kabisa?
Yule. Yule anajua mwanamume ndo kama vile nilivyokuambia, yule aliyojua mwanamume yule namwambia nakufanyia kusudi. Lakini kila kitu unakujua we. Lakini ulijua kimoja, kingine hukijui. Umejua kama hivyo, umejua kuzaa na umejua kufanya. Sawa? Lakini vitu vingine huvijui. Usafi kwanza, mtoto wa kike. Uwe msafi. Sio mtu hodi anakuta mjombo ndani hapo, anakuta nini sijui uchafu kibao. Na wewe mwenyewe mtakuwa mchafu, sio vizuri. Ukae usafi. Nakwambia una kama hivyo uko na mume wako ukae usafi, sio unakaa vibaya vibaya. Bila hivyo ukikuta uchafu mume wako akikuta mchafu atakukimbia.
Na wanapata wachumba baada ya muda gani sasa wakiwa wametoka?
Wale wachumba kwanza wanapata wachumba, kwa watoto wa sasa hivi wanapata wachumba kwa hata nani miaka 15 au miaka 14, hata wanapata uchumba kwa ujinga wao tu wa kuhangaika hangaika. Lakini mtoto kabisa mwenye kutaka kupata mchumba 18, 19 hata 20 ndo kashakuwa tayari.
Na uliowafundisha wako wapi?
Wote wako huko. Mimi nafundishaga mbali, hao wengine wametoka huko kwa wazazi zao wamekuja kuolewa huko. Lakini mimi wale zangu wote mimi naendaga mbali mbali. Mbali mbali. Mtu nikimtoa hapa bujua anaenda kuolewa basi kafika. Nikimtoa hapa kaolewa kafika. Mimi tena haka sina hata mkataba hapa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.